Sawa, wewe sasa hivi niambie, wewe unapenda sana wasanii wenzako mkali wenu, alafu pia wewe ni fan wa BONGOFLEVA.
Sana sana.
Ehe, mimi najua kuna couple ambayo unaikubali sana, yani unasema hawa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki tu.
Kapo hiyo.
Ambayo inakukosha sana.
Mi kapo ambayo inanikosha.
Kwa sasa. Sio mchezo.
Kapo si unazungumza mtu na mpenzi wake hapo. Mtu na hebu twende hapo sasa, twende sasa.
Au nikutajie twende sawa. Marioo na Paula.
Marioo na Paula sawa, Paula kama huruma Marioo. Marioo na Paula sawa. Pale Marioo kajipata pale. Marioo na Paula kajipata kwa sababu mimi namsifia Marioo. Marioo namsifia kwa sababu kwanza Marioo ni msanii mzuri, anajua hit, Mwenyezi Mungu ambariki. Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini pia kumpata Paula kwenye branding sasa akajipata sana kwa sababu Paula naye ni mwanadada ambaye tangu mdogo tu ni brand maisha yake kwa sababu toka 2000 watu maarufu kama mama yake na baba yake, mama yake Kajala, baba yake Pipi yake alikuwa baba yake wa kambo Harmonize. Kwa hiyo Paula ni mwenyewe tu fulani fulani ya kistafu. Marioo akajiweka pale akazaa na mtoto. Kwa mtoto wake mtoto wa Marioo lazima awe mzuri, Paula ni mzuri.
Kabisa, kabisa.
Lakini Marioo angezaa na mtu mwingine kama Ebitoki ngomtia. Mtoto hapa, mtoto wa Marioo mo. Lakini kazaa kwa Paula, Paula ni she's so beautiful, she's cute, so Princess Amara, alafu Marioo anapata utulivu wa akili mpaka anatoa hit.
Yeah. Wanaye Princess ya Mara.
Mara unanichekesha. Basi hivi ni well, ukipata mwanamke ambaye mzuri, akivaa nguo mzuri, akivua nguo mzuri, akitabasamu mzuri, akinuna mzuri, akili inatulia, unatoa kama msanii unatoa hit.
Yeah.
Kama mcheza ngumi, mcheza ngumi vizuri, kama una mchekeshaji unachekesha vizuri.
Safi kabisa.
Paula Marioo pale kajipata mwanangu. Huo ni kweli ambao siku Marioo ni mzuri kama mama yake.
Kama mama yake tu, Kajala.
Kajala achuji mwanangu. Kajala. Masanja. Wa demu mwanangu, Mungu ambariki mwanangu. Ukimwangalia kama mtoto wa 2000.
Kama kazaliwa juzi.
Kajala. Kajala mwanangu.
Nyota 5.
Nyota 5 5 bado 5 star.
Na anavyopenda mazoezi.
Oya, hicho ndio kitu ambacho kinasababisha Kajala mimi nizidi kwa demu, mimi nampesa demu mwanangu, mama mkwe sasa hivi. Ila demu si bado mzuri. Wa demu mwanangu ni mkali, oya Kajala ni mkali mwanangu. Kajala mwanangu. Akinyoa mzuri, akisuka balaa, akifunika kitovu noma, akifunua kitovu kionekana ndo no.
Akiweka wigi.
We Kajala kabarikiwa. Kajala. Mzuri mkali, can you marry me? I'm coming to marry you faster. Speed.
Bana Kajala umemsikia mkali. Ya bwana mimi.
Kajala, labda nimsifie. She's so beautiful. Alafu kingine Kajala, mpole sana dada.
Yani Wanasema mtu msifie ukiwa hai, usisubiri afe ndo msifie mtu.
Watu wanafariki mwanangu, watu wanafariki. Ukiangalia mwaka huu mwanangu haraka haraka miezi ya karibuni tumepoteza watu wengi sana mafemu mwanangu.
Yeah, sure.
Kina Grace Mapunda mama yule, sijui kina Pembe, sijui umeona bwana.
Apumzike kwa amani.
Sijui yule wa TVC wale Banifiri. Watu wengi wafariki tao mafemu femu.
Kabisa.
Wote fa ambao hawajulikani. So msifie mtu je.
Yeah.
Mimi namsifia, mimi nafasi ya kumsifia Kajala Kajala no.
Kabisa.
Kajala mzuri, mnyama.
Kajala mzuri sana, mrembo sana.
Chingine ana mazoezi baba. Oya. Kajala anafanya mazoezi hadi la gym girls, gym mama.
Wanaitaga gym girl.
She's so fine.
Noma sana.
Tangia sijui ni mmoja kali. Kajala, she's so fine.
Acha bana.
Kajala, she's so fine. Kajala, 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 Kajala. She fine, fine. Featuring, nasema featuring.
Hiyo noma sana, featuring fulani hivi. Mahusiano ya Harmonize na Malkia na Malaika Cutie.
Kwa baba. Kwa maana anapiga yule mtoto. Sio kwa kwa Ricardo Momo.
Alikuwa shemeji yetu kwa Momo na wana watoto wawili.
Astaghfirullah lazim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lakini ndio hivyo, Momo sasa hivi ana ndoa nyingine, lakini pia Malaika anadai kwamba ana mahusiano yake mengine. Na mahusiano ambayo yanatajwa sana mitandaoni ndio hayo ambayo tumeyasikia na Harmonize.
Kama kweli Malaika atembea na Harmonize. Malaika by the way ni msichana, ni dada fulani vizuri sana. Mimi nishakulitakaga hiyo. Ya tu sio na hela, ni dada fulani vizuri sana. Kabla hata hajafanya surgery ile. Like everyone knows kafanya surgery ile.
Yeah, sure.
Afu sikuwahi kujua kama kazana Ricardo. Wallahi ndio mtu wa kwanza ananiambia kama kazana Ricardo.
Acha bana mkali.
I swear to my God. Mimi nikajua tu kwanza mimi nilikuwa sijui kujua kama mke kabisa ndio sikuwahi kujua.
Wana watoto wawili. Walifunga kabisa ndoa.
Kwa akaja hadi watu wawili wamepata. Hiyo sana hiyo. Hiyo hatari.
Pazito.
Hiyo pazito chingine. By the way, Malaika ni mzuri sana, lakini alifanya surgery zile, lakini chingine serious kabisa mimi nakwambia iko dhati.
Sure.
Kama kazana Ricardo Momo watoto wawili. Harmonize hata kama anakuwa na muda wa dada, lakini hawezi kuwa na mahusiano na hawezi kuwa na serious relationship naye hata kidogo, trust me bro.
Yeah, Ricardo ana ndoa nyingine tayari Ricardo. Juzi kati.
Hata kama ana Ricardo ndo nyingine, kwa sababu undugu wa Harmonize na Ricardo Momo tunaofahamu.
Kabisa.
Yaani no mara wote, lakini sio itabaki kwa ndugu kwa sababu Harmonize katoka kwa Diamond, Diamond na Diamond ndo kaka yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndugu ambaye kibinadamu tuna haiba ile ya aibu.
Sure. Aibu.
Kwa hiyo Harmonize labda atapiga tu kwa sababu ya tamaa za kimwili nini, kutoka mtoto alivyokuwa shape nini vile vile.
Lazima una uso wa haya.
Na wanawake tena kana Harmonize wana hivi ninapopenda, lakini Harmonize yuko na serious relationship kabisa, tukisema nitamoa Malaika zile.
Hamna kitu pale.
Hamna kitu bado, acha tu skip.
Jux na shemeji yetu yule Nigeria anaitwa Priscilla Ololufemi.
Ololufemi
Hatari.
hatari.
Tuna ndoa pale, tutadumu pale au yatakuwa yale ya Vanessa?
Yani Jux bwana, Jux ni msanii fulani, sio mtu wa makuu, sio mtu wa makiki ukichunguza hata kwenye mahusiano yake. Alafu Jux naweza kusema ndo msanii ambaye ana mahusiano machache sana public, tofauti na wasanii wengine. Ingawa Jux ni mkubwa sana kwenye game. Nikikwambia unitajie mahusiano ya Jux hata matano sana kwanza kanifikishia.
Hayafiki. Labda kama nayo ya siri siri ambayo tuyajua.
Utanitajia? Lakini ale public, sababu lakini ukizungumza wasanii wengine kama kina Diamond, unajua public zaidi ya 10 anafika, au kama kina Harmonize anafika, lakini Jux utaambia tu Vanessa, kutoka Vanessa bado ananiambia yule Mtaliano, sijui yule alikuwa naye Mtaliano yule alipita na Vanessa.
Alipoachana Vanessa ndio.
Alifanya Italiano kuja hapo kuzungumzia bado Karen yule sijui kitu Karen sijui ndio tumzungumzia huyo.
Karen.
Kwa hiyo au huu manne matano sita ni sio mengi. Lakini sababu maalum zinasababisha achana na mademo hatujuagi mpaka leo.
Hatujuagi mpaka leo.
Sasa kama mashabiki tunataka tu atia mimba Jux bana za hivi na hivi.
Mimi nikajua mkali unajua labda, yaani labda unajua chanzo cha Jux kuwa anatupwa huku au inakuwagaje? Unajua kuzipata za chini chini?
Haya chini chini mwanangu. Sijazipata nisema.
Kweli.
Lakini bora tuone ndoa ni ndoa tu, lakini chingine ni mbaye mpenzi ni feelings, lakini sisi sometimes sisi mashemeji tunazungumza kama mashemeji, tunaona da wewe mwanangu Jux yule dem fulani kamwachaje yule dem fulani, kama yule mmoja aitwa Karen sio kale yule
Karen Bujulu.
demu alikuwa mkali mwanangu, afanya mazoezi ya Zula pale mwanangu, Black Beauty. Lakini sasa lakini sasa Jux hizi inawezekana mademu wengi wanamzingua Jux, sijui kwa sababu Jux is very humble mwanangu.
Sikia mkali
Hata ukikaa naye mtu wa story apiga story, he is very humble.
Yeah, sure. Kabisa.
Yani Jux anapenda na mademu wengi sana, lakini hawezi kuona anaonyesha bwana wa defani nimemuelewa, hawezi.
Hawezi kuonesha.
Kwa hiyo mademu tunamzingua kwa Jux. Lakini sasa hivi shemeji huyu akidemu akimzingua Jux sasa hivi tunatumwacha. Tunaenda tunaandamana Nigeria.
Nigeria watajua.
Watajua. Yeah, so ukweli na mimi nimepitisha.
Haiwezekana tupokee vile ukweni alafu aje kutetea nanili.
Kwa heshima ya Jux nimepitisha.
Wamepitisha hiyo. Tuondoke nayo.
Tuondoke na haina shida.
Mkali leo anatunyosha. Anatunyosha.
Mimi nina shida.
Diamond na Zuchu hao wameshikana, wameshibana, walikuwa wanawaponda sana. Yaani mkali alikuwa akisikia mahusiano ya Zuchu na Diamond anasema hawa anawapiga nyundo kweli kweli. Umekoma sasa hizi, najua atakuwa amekufunga mdomo baada ya kuona wamekaa muda mrefu.
Kwa muda mrefu kwa Diamond na Zuchu wamekaa muda mrefu, lakini pale ndo hamna kikweli kabisa, kwa sababu Diamond si msanii bado kijana, alafu Zuchu si msanii bado mtoto, alafu mtu na bosi wake wote wako lebo. Kwa hiyo unajua ukishaoana na mtu wote mnakuwa mke na mume wake mnakuwa sare sasa, kila mtu bosi.
Sure.
Utaanza mume wangu, kwa hiyo haiwezekani kuoana.
Mnakuwa mwezi kuambiana kitu sasa.
Hawezi kuambia kitu, afu ofisini sasa heshima inakuwa haipo, lakini mpaka dakika zinafanana za ukubwa.
Huenda kauli pia zikawa zinafanana sasa.
Lakini mpaka dakika hii ikikatisha Zuchu, hakuna mtu alifikiria kama Zuchu anaweza kana Diamond.
Kwa miaka yote.
Diamond anaweza kana Zuchu, lakini katisha sababu Zuchu she was still mtoto, ingawa Zuchu mkubwa, inawezekana Diamond na Zuchu, Zuchu akawa mkubwa kwa umri.
Wanarandana wale. Umri wao unarandana.
Inawezekana Zuchu inawezekana ka 90.
Wameachana kidogo sana. Kama wameachana sana miaka miwili mitatu. Yeah.
Ila tu kwa Zuchu kubwa chake anaonekana bado kama katoto, kama kazafu. Unajua Zuchu sio watoto wa 2000.
Zuchu umri unaita.
Zuchu anaita, Zuchu inabidi apate mtoto sasa hivi.
Damu bado changa. Big ana enjoy obvious.
Zanzibar yule mwana.
Watu waliponda sana lakini mambo sasa hivi ni super.
Yeah, mimi sikuona mmoja wa Zanzibar, watu wa Zanzibar anakupa vitu vingi.
Acha bwana mkali.
Anakupa vitu vingi mpaka anasema hivi vitu mbona sijawahi kupewa. Au Zanzibar wanajua mapenzi. Demu wa Kizanzibari mwanangu. Ukimpea demu wa Kizanzibari afa akisema huyu sasa mimi naenda kumpa. Oh, Diamond anapewa mwanangu.
Diamond ana enjoy, yeah.
Oh, mimi sikuficha. Wanakupa penzi huko anakuimbia tarabu.
Kama wema unauzwa.
Acha bana. Mambo ya Zuhura hayo na Diamond.
Mambo ya Zuhura na Diamond. Diamond atoboe. Wazanzibar Makarafuu mwanangu.
Achomoki pale Simba.
Bubu anatoa karafuu.
Kwa hiyo tunawapa nyota 5 waendelee.
Ah, wale ndio wazuri. Pale Diamond anafaidi.
Safi sana. Hebu tuambie sasa, turudi kwenye biashara yako mkali wenu. Umeniambia kwamba saizi maisha yako umeongeza kitu kingine cha boxing. Saizi professional boxing, professional boxer and comedian.
Professional. Sema mkalio ni professional boxer and comedian. Ah, hatari.
Tumeongeza pale kwenye bio yetu pale. Hebu niambie tunaendaje, tunaondokaje sasa kwenye boxing huko?
Ah, tunaondoka. Ni wazee nishashinda pambano langu la kwanza hizi professional boxer. KO round ya kwanza tu pale pap.
Mtu akavaa za uso.
Mtu akakaa chini. Kwa tarehe 15 mwanangu kuna usiku wa kono la nyani. Usiku nimeita usiku wa kono la nyani. Mimi ndo nyani sasa. Usiku wa kono. Tarehe 15 hapo Kawe pale pale Kawe ya Zula pale nafanyika mwanangu.
Karibu sana pale.
Karibu so karibu sana mwanetu pale uje ushuhudie 7 Media karibuni pale muone mkalione anafanya kitu gani. Professional boxer.
Professional boxing.
Nikishinda utana napata nusu nyota. Ta nyota moja, ta nyota mbili, ta tatu. Zangu Dubai uchukua bilioni zangu mbili natulia.
Sikia mambo si ndo hayo bwana haya.
Mchezo mgumu ndo mchezo wenye hela. Wewe unaambia kuna mtu anakuambia kama ufanye kazi za alamu, hawezi kupata gari kama Range. Baki hizi ngumi mchezo wa alamu. Mchezo wa kumuuzi mwenzako si alamu.
Acha bana mkali.
Na kupiga ngumi na kudondosha na kuvunja taa alamu. Kwa hiyo mchezo wenye hela.
Pesa nyingi sana. Niliona pia ulishare unasema kwamba role model wako kwenye masuala ya ngumi yupo. Niliona ulimtaja Mwakinyo, ukamtaja Rashidi, ukamtaja nani huyu mwingine?
Nasibu Ramadhani, Ibrahim Classic, Juma Choki.
Nasibu Ramadhani, Ibrahim Class, ukamtaja Mfaume Mfaume. Hebu niambie ni nini ambacho naangalia kwa malejendi, kwa hawa wakongwe?
Kwanza ni ile hali ya kuthubutu. Unajua bwana, watu unaona kama jokes zangu nasema mimi siwezi kucheza ngumi, mchezo mbaya. Lakini unifuatilia kwamba ngumi sio mchezo mbaya.
Sure.
Ngumi ni mchezo kama wengine, ukiweza tu kuwa mvumilivu, kujua nini unakifanya, basi inawezekana. So hao wamekuwa role model kwa sababu ni muda mrefu kwenye game na mimi nimewaangalia hao ili mradi nije kuwa mimi mkali wenu.
Yeah, sure. Yeah.
Inawezekana nikawa upiganaji wangu tofauti na wao, lakini nimewaangalia hao na ni hivyo. So hicho. Kile kingine pia mimi natamani mabondia wawe na hela. Sija sababu ya kuingia humo. Natamani mabondia wawe na hela kwa sababu ngumi ni mchezo hatari. Lazima mtu unaenda tu unapigana labda kwa 300,000, milioni 2, milioni 5, milioni 4, milioni 5. Bro, watu wanakufa ulingoni. So jibrand alafu akisha kibongo bongo ni kama short, kama kana Diamond kama sasa anapiga shot milioni 100, kwa nini ngumi isiwezekana?
Kabisa.
Unajaza uwanja pale wa Taifa ya ngumi. Watu waje.
Na ngumi zina pesa nyingi sana.
Ngumi zina pesa makampuni kwa sababu ngumi zi sports, ngumi mchezo na kwa michezo hivi duniani hakuna watu wenye hela nyingi kama wana michezo brother. Wanamuziki wana hela lakini hawezi kuwazidi wana michezo. Mtu ana brand fulani na inakupa ubalozi wa mahela mengi sana kwa sababu unawakilisha brand yako ukivaa ufikiri mimi na kwa bondia mkubwa navaa 7 Media sijui sports nini, 7 Media sijui hivi na hivi na hivi na hela inaingia.
Unakuwa unavaa brand tu. Unaondoka.
Kwa hiyo mimi nawaza sana pesa kwa sababu maskini, aibu inadhalilisha, aibu ya kuonekana anauza maji, lakini aibu ya kuwa maskini ni kubwa sana, inadhalilisha.
Pesa tu.
Yaani hakuna kitu ambacho kinakukosesha heshima kama usipokuwa na hela brother, hata kwenye familia ya ukoo.
Sure.
Sio familia, sio kikao cha familia, kikao cha ukoo.
Hawezi kukupa kipaumbele kabisa.
Aulize unakunywa soda gani?
Hauongei chochote.
Unaitwa tu soda yenye rangi, shika kunywa. Mimi sinywi, kunywa mpumbavu. Afu mimi akasema unakunywa soda gani bwana? Unakuja na gari yako pale.
Hata maji ya uruhusiwi kuomba.
So na nakwambia hard working, believe in God, hard working, everything is possible. So ukiweza kukaza kufanya kazi kwa bidii, usichague kazi kubwa tu, usifanye kazi za haramu, kazi ambazo zimpendeza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Fanya kazi kwa halali, Mwenyezi Mungu anaona. Umri wetu ndio umri wa kutafuta ndugu yangu.
Sure.
Fanya kwenye hela, ingia front ya.
Fanya kazi. Na wasanii sasa hivi naona wanajikita sana kwenye issue ya boxing. Yaani kila mtu anataka kuongeza profile nyingine. Ukiangalia nimeona Tin White anacheza boxing, nimemuona Chino anacheza boxing, nimemuona Ringo pia anacheza boxing, nimemuona pia Ududu naye, Yusuf Mlela naye pia ndio usimwambie kitu when it comes to boxing.
Yusuf Mlela. Yeah.
Mkali wenu wewe ndo kabisa ushakuwa cheese boxing professional.
Yeah.
Kwa nini unadhani wasanii wanaamua nao waangalie fursa nyingine huku ya pesa?
Maisha lazima uone historia. Sio tu alizaliwa akazurura akafa. No, lazima ujitengenezee mazingira mazuri, uwe kama legacy tunasema.
Utengeneze legacy.
Legacy yako. So alizaliwa, Alisoma, alifanya hivi, alichekesha, akaimba, akawa Miss Tanzania, akarudi akaingia kwenye boxing, akadondoka kioo, akapata paralyze, akapona, akafanya hivi. Hiyo hata vijana wengine ambao watazaliwa wakiwa na historia yako watajifunza kupitia wewe na watapambana. Kikubwa tu lote ni kuhakikisha umaskini unaukataa. So boxing sasa hivi imekuwa inakuja kwa kasi, watu wengi wanapenda, michezo wengi wanaipenda. So wakina Lingo sio kama hivyo, wakina Chino wanakuwa inspired na watu ambao kama mtu kama Mandonga amekuwa inspired sana, amehamasisha boxer nyingi, lakini pia wanapata hela. Lakini ni mchezo wa dakika 3, unacheza dakika 3, kiumia level na kwa hiyo kikubwa ni hela, kwa sababu sometimes watu kafanya vitu hivi, let's say unaweza mfano kama comedy unaweza ukafanya kwa kweli tunapata hela, unapata riziki, lakini hawezi kwenda kuchekesha Marekani. Mtu kama Lingo Kiingereza ajue na kuchekesha Marekani, anamchekesha nani? Si unaelewa? Wewe niambie mchekeshaji gani wa stand up comedy Tanzania tangu ujua ashakwenda Marekani kufanya stand up comedy au kuchekesha? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu sio lugha yetu. Sisi tunajua tunajifunza kuchekesha ukubwani, wakati mchezo wa Kiswahili ni kazi, lakini boxing ni mchezo wa vitendo. Boxing mimi najifunza sasa hivi hapa, kesho leo kuna mtu niko Dubai kwenye Uarabu, Kiarabu mimi sijui, lakini napigana boxing, watu wanafurahi.
Na unaingiza hela nyingi sana.
Naweza nikaenda Liverpool huko, sijui la Liverpool, lakini napigana watu wanaona. So kuna michezo fulani ambayo unaweza ukaenda nchi yoyote na kuwakilisha taifa vyema kabisa. So mimi napenda kama hivyo kina nini wanakuwa vijana wangu.